Wakenya wote wale wanatusikiza, Wakenya wote tafadhali.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Today's news is very, very interesting. Guys, Gen Zs wako tayari kumtetea Edwin Sifuna. Eh? Unashangaa nini? Gen Z wa Kenya wapo tayari kumtetea Edwin Sifuna. Watch, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to share this video. Please, sometimes you watch, you forget to subscribe. Please subscribe, like and comment on this video. Sisi sisemi kitu, subscribe tu, kisha mengi yataendelea.
Tukitoka hapa tunaenda pale kwa Sifuna, tunaenda pale kuongea na Sifuna. Sisi tunaomba Wakenya tusupport Sifuna, tumtumie 10 bob 10 bob. Kila siku tutume hiyo 10 bob, 10 bob yako inaenda kubadilisha system ya Kenya. 10 bob yako inaenda kuleta madawa kwa hospitali. 10 bob yako itafanya katiba ya Kenya iheshimiwe. 10 bob yako itafanya wewe kama kijana uende shule ukijua ukitoka shule at least kuna mahali utapata kazi. Sisi tumeweka William Samoei Ruto kwa ofisi, ati mtu anaweza pea kazi ni Ida Odinga, mtu mwenye tayari anaenjoy maisha, ako na pesa, ako na kila kitu. So sisi nataka kuambia Sifuna na Wakenya wote wale wanatusikiza, tutawapea pay bill na mkuwe tayari kwamba mchangie Sifuna shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20, na kama umebarikiwa sana umeiba mingi, tafadhali kuliko tuzikujie tukiwa kwa kiti, tupe saa hii tukampeni nazo, alafu tukushike mapema. Sasa ndio sisi tunasema ulete hizo pesa tupe Edwin Watenya Sifuna. Sifuna anatosha, atoshi? Anatosha, atoshi?
Kundi la vijana Gen Z wa Kenya wameibuka kwa nguvu kumtetea seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, wakisema kuna ukweli ambao watu wanajaribu kuficha. Kuanzia video za TikTok hadi video za X, vijana hawa wameanza kufichua mambo mbalimbali, wengine wakisema Sifuna aliwahi kuonya kuhusu drainage system za Nairobi zamani sana, na sasa mjadala umefika mbali zaidi hadi siasa za mwaka 2027. Lakini Gen Z hawa wanasema nini hasa, na kwa nini baadhi yao wanaamini ya kwamba kuna ukweli mkubwa nyuma ya mafuriko ya Nairobi? Hebu tuangalie video hizi ambazo sasa zinazunguka mitandaoni. Video ya kwanza iliyozua mjadala mkubwa ni ya msichana mmoja anayejulikana mtandaoni kama Gen Z Badi. Katika video yake alisema wazi kwamba watu wanapaswa kuacha kumlaumu Sifuna. Kwa mujibu wake, kama kuna viongozi waliwahi kuzungumzia tatizo la drainage system ya Nairobi mapema, basi ni Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino. Hata alienda mbali zaidi kuonyesha post ambayo Sifuna aliwahi kuweka tarehe 5 Mei mwaka 2024 akionya kuhusu drainage system ya Nairobi. Hebu sikia alichosema.
So for you guys blaming Senator Sifuna and saying that, oh, PIA amefail, oh, first, he has taken accountability. He is the only leader in Nairobi, and I repeat, only. Kutoka mwenye alipewa juzi half of Nairobi, the president himself, the MPs in Nairobi, yeye tu na Babu Owino ndio wameongea, wakaongelelea history ya floods. Wacha niwaonyeshe, tunasonga haraka haraka, evidence iko kwa karatasi. Sisi watu wa one time tunakuwa tumejipanga, si kama nyinyi. I'll not read the everything. I'll just read the first statement. As part of the leadership in Nairobi, you will hear no excuses from me. Mind you, this man is not given public funds on behalf of the public. Hapewi do. Hapewi do. Na amesema you will not hear. Tuendelee. This is a tweet he made 5th March 2024, guys. 2 fucking years ago. 2 years ago. And he called out. Hebu angalia venye akawa call out. Hii ndio kazi ya senator, by the way, for those of you who don't know. Kazi ya senator ni ku make sure the governor is accountable of public funds and of everything he does. Hii ndio kazi ya senator. Unaona? Na kwa hayo mengi na machache, mimi ndio Sifuna na naitwa Gen Z Badi. One time.
Baada ya video hiyo kusambaa, video nyingine ya msichana mwingine wa Gen Z nayo ilianza kuzunguka. Yeye alisema kuna dalili kwamba baadhi ya watu wanachukua swala hili binafsi sana kisiasa, kwa sababu anasema anakumbuka wazi kabisa wakati Sifuna alikuwa akizungumza mara kadhaa kuhusu matatizo ya miundombinu ya maji Nairobi. Kwa hiyo maoni yake, kumlaumu sasa ni kama kusahau historia ya mambo aliyoyawahi kuyasema. Hebu tusikilize maoni yake.
You know, some of you guys literally have issues.
Sijui kama you have issues with your mental health ama kuna issues gani, because tell me why we are talking about the failing of the Nairobi governor. Mko hapo mnasema kama anaenda aende mpaka na senator hiyo ambao amefail wote. Where did he fail? Because if memory serves me right, I've heard Sifuna complain about the drainage system, about the nini kutupwa takataka, hizo vitu zote za tao. Mimi nimeishi kusikia akicomplain. And unfortunately, those are his limitations. He cannot even start an impeachment motion against a governor. Hiyo ni kazi ya MCAs. So if you feel the governor could have been impeached before today, before yesterday, ebu ulizeni ma MCA wenyu, party leaders wao waliwaambia nini mpaka wamefika hawawezi kumimpeach when everybody can see how incompetent he is. In fact, up to now, the only Nairobi leader who has taken accountability positively and responded to it ni huyo Sifuna mnakataa. The governor said that they didn't see it coming. And the last time I checked, hii nchi hukuwa na pesa inakuanga imewekwa ya crisis management. It should be there, emergency funds, even at a personal level, kila mtu ako nayo. So if a country, if a county does not have it, it raises more questions than answers. Okay? So ask your MCAs why the governor is still in office after showing so many signs of incompetence. Meanwhile, hata hiyo ya lazima iwork, hiyo kitu pia ilisink kwa maji. People have lost lives. Tunaitreat kama bado ni joke. So make sure you are familiar with the constitution and who does what job, and you'll realize, you'll know just how much limitations Bwana Senator has bana. Eh? Let him rest. Okay? He doesn't have to sing two term to be a good guy. Doesn't have to. Sasa hiyo two terms ndio imesave Sakaja. That is why the people of Nairobi are wanaishi.
Lakini mjadala haukuishia hapo tu. Gen Z mwingine aliamua kuzungumza kuhusu swala ambalo limekuwa trending sana mitandaoni na ni swala la one term. Kwa maoni yake, moja ya uongo mkubwa unaosemwa kwa vijana sasa ni kwamba wanapaswa kusubiri hadi uchaguzi wa mwaka 2027 ndipo wafanye maamuzi. Yeye anauliza swali moja ambalo limezua mjadala mkubwa ya kwamba kama wananchi hawaridhiki, kwa nini wasubiri hadi mwaka 2027? Kauli hii imezua mjadala mkali sana kwenye mitandao. Hebu sikia alichosema.
The biggest lie we're being sold to right now is one term. Why do we have to wait until elections time? I think we need to act right now. There's someone nimeona ametoka job at 3. Hangeweza ku make it out. 3 in the night. Ndo ametoka kazi in the CBD. I think we're being sold one term so that when it gets to that time that we are voting, waibe kura. We need to act right now. We're wasting time.
Na wakati mjadala huo ukiendelea mitandaoni, video nyingine ya kisiasa nayo ilianza kusambaa. Katika video hiyo, aliyewahi kuwa makamu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua alitoa kauli ambayo imezua tafsiri nyingi. Alisema kwamba ushindi wa Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027 ni kama kujaribu kukata mti wa mugumo kwa kutumia kijembe, akimaanisha jambo hilo sio rahisi. Kauli hiyo imeongeza joto katika mjadala wa kisiasa unaoendelea. Hebu angalia alichosema.
So hata kwa bahati mbaya akitoa moja inabaki ngapi? Si tuko sawa? Lakini hawezi faulu. And the way Mwai Kibaki said in 1988, William Ruto, Kithure Kindiki, CS Ruku, trying to divide the mountain is like trying to cut the Mugumo tree with a razor blade. It's an exercise in futility. It will not work. It will not happen. This mountain is one. Na kura yetu tutapiga kikapu moja. Tutapigia rais moja yule tutasikizana. Si ndio? Our vote is only meaningful when it's one. Na sisi tutaungana na Wakenya wengine. Sasa tuko hapa Mount Kenya, West, East and South. Combined karibu kura milioni 10. Si ndio? Solid 10 kabla hatujaanza hesabu. Tumeshikana na wakazi from Kisii, iko ingine moja 1.5. Tumeshikana na watu ya Mulembe Nation iko ine. Mijikenda iko ingine mbili. Huyu jamaa tunataka tumugonge na 16 17 million ndio aende nyumbani without any issue. And it will happen. See the next year.
Ile timu wako yoroka. Si tungoje tu. Unajua yeye anatuona tu. Ndatuwe wega atuonete utuku. Atuonete utuku.
Lakini video iliyozua maswali mengi zaidi ni ya kijana mmoja wa Gen Z aliyedai kuwa kuna kitu kisichoeleweka kuhusu mafuriko ya Nairobi. Kwa mujibu wake, Nairobi imewahi kupata mvua kubwa zaidi kuliko mara hii, lakini anasema mara nyingi haijawahi kufikia kiwango hiki mpaka magari kuelea juu ya maji. Kauli yake imefanya watu wengi kuanza kujiuliza maswali kuhusu miundombinu ya jiji, mipango ya mifereji ya maji na usimamizi wa jiji la Nairobi. Hebu sikia hoja yake.
Wakenya, Wakenya. Unaona hiyo flood ilifanyika jana? Wacha tu niwaambie ukweli manzee. Yeah. Because hivyo ndio Mungu ameniweka niwaambie ukweli. Yes. Such thing haijaifanyika hata Nairobi. Haujaona gari ikibebwa, bro. Like hujaiona gari ikibebwa na maji CBD. Hujaona mtu amekuwa submerged kwa maji ati wameshikana, like such thing hujaiona Kenya. Na mvua imekuwa ikinyesha, wachana na hii ya jana. Hii ni sosa yo. Unaona? Na ukichunguza mzuri, macontractors wenye wamepatiwa watengeneze barabara na all the drainage system in Nairobi, hawa wasee ni wachinku, unaona? Na ukiangalia chinku those days and maybe those days zenye mlikuwa mnaangalia ma TV wakati flood inafanyika huko kwao, those were the scenes zenye mlikuwa mnaona huko kwao, sasa ziko huku Kenya, unaona? So mi sioni kama wanafanya kazi mzuri ya barabara hapa hivi. Mainjinia wa Kenya wapewe kazi, si ndio tunaelewa Nairobi mteremko ni wapi na mlima ni wapi. Juu hawa wasee ni kama walituwekea the opposite way, badala maji iende hii side, wanaidirect ikuje wapi? Hata kama maji huwezi direct, lakini hizo vitu ukiangalia mzuri wewe, ukiangalia hizi barabara za China, it has cost us a lot. Angalia tao venye ilikuwa inakaa. Tao inakaa ocean bana, hata haijaifanyika hivyo. Na kwani mvua imenyesha mara ngapi Nairobi? Wakenya tuambiane tu kweli, mvua imenyesha mara ngapi Nairobi, eh? Hii haifanyikangi hivi bana. Ase they want to sweep us away manze. Wanataka kutumaliza, wanataka kutufieka na hii maji. Juu hiyo maji hata Kenya mvua inanyeshanga mbaya, lakini si hii. Unaona? Si hii bana. Mvua haijaifika Nairobi hii design. Sasa serikali tafadhali manze. Unaona contractors wacha wakuwe wa Kenya. Peane wa Kenya kazi because they understand the nature, they understand the nature of their country. Unaona? Wanaelewa maji inatokanga point A to B ama B to C. Lakini unapatia contractor kazi, hata ajui mlima iko wapi, ajui mteremko iko wapi ya Kenya, na ni mgeni. Ah, hapana bana. Hii Kenha manze, unaona venye mnabomoa barabara, barabara zinini, ndio mnataka watu wafyekwe na barabara na maji manze, mvua ikinyesha. Eh? Lakini hii maneno ya barabara iangaliwe sana sana. Yes, because ni kama walidirect maji ikuje imalize watu Nairobi mzima, and that will happen. Mimi sijaona maji ikifanya watu hivyo man. Share this video. Macontractors wa China wote ni maimbo, mi naona hivyo. Hakuna kitu, ni kukula tu do man. Tupewe hiyo kazi, tupewe hiyo kazi sisi kama maengineer, tupewe hiyo kazi kwanza. Mi nipewe hiyo kazi, mi ni engineer mzuri sana. Tupewe hiyo kazi bana. Ai, hapana bana. Unaona venye wasee wamededi manze, angalieni hata hizo mapicha, angalia venye wasee wamededi man. Ah, hapana, haijaifanyika hivyo.
Sasa baada ya kusikia maoni haya yote ya Gen Z, swali kubwa linabaki. Je, Sifuna analaumiwa kwa kitu ambacho aliwahi kuonya mapema au hii ni sehemu ya siasa zinazoanza kuelekea mwaka 2027? Na wewe unasemaje mtazamaji wangu? Je, mafuriko ya Nairobi ni matokeo ya mvua kubwa tu au kuna matatizo makubwa ya uongozi na miundombinu? Niachie maoni yako kwenye comment section, na kama bado hujajiunga na familia ya Mizuka Media, usisahau kutufollow au kusubscribe.
Okay, welcome once again. If it is your first time, please, I always repeat this. Subscribe kwa hii channel na itakuwa ya baraka sana sana sana.
Today's reaction is that Edwin Sifuna, this guy, sijui amepea nini Wakenya, hasa Gen Z, sijui amewapea nini, because each and every time this guy is coming more powerful. Sasa kuna mambo yana trend huko kwa mtandao, sijui kama umekutana nayo ama sijui kama umesikia. Kuna blogger mmoja Gen Z alisema ya kwamba Edwin Sifuna pia yeye anatusoma. Ni kwa nini yeye ni member of parliament na hazungumzii ili swala, yeye ni senator, sorry, yeye ni senator na azungumzii ili swala la mafuriko yanayofanyika Nairobi. Na akawa anasema ya kwamba ikiwa hataweza kuzungumzia ili swala la mafuriko yanayofanyika Nairobi, yeye pia ataweza uongozi wake utaweza kutiliwa shaka. Sasa cha kushangaza ni hivi, kikundi cha Gen Z, more than thousands of people wamejitokeza kushambulia huyo jamaa, kusema ya kwamba kazi ya Senate ni kuhakikisha vitu, kupresha vitu, kufanya vitu vifanyike, lakini siyo yeye aenda vifanye, kwa maana hiyo ni kazi ya governor. Na wakasema wapo tayari kumtetea Edwin Sifuna kwa huo usemi unayosemekana kwamba hakuna kitu amekifanya. Then wakawa wanasema ya kwamba they will do anything to make Edwin Sifuna to be the president in 2027. They will support even financial Edwin Sifuna. Umeona mwingine amesema hivi, wacha Gen Z wa Kenya wote watoe shilingi 10 10 kila mmoja ya Edwin Sifuna ya kufanyia nini campaign. So you just imagine how many Gen Zs in Kenya. Ni Gen Z wangapi wako Kenya? If each and every one ata contribute even a 10 bob, that is a lot of money. And uliona kwa statement ya Edwin Sifuna akisema kwamba ni watu wanajitokeza tu kwa kumpea fedha za kufanyia campaign, kwa maana yeye hana ufadhili wowote, hadepend kwa mtu yoyote, anadepend kwa anyone mwenye atamsupport. Na sasa ndio unaona kwamba wamejitokeza wakisema ya kwamba they will send 10 10 each and everyone. This makes Ruto to panic because hajui ni nini kinapangwa behind the curtain. Ni nini hasa kimelishwa hawa vijana kwa sababu wako na mori hivi. Hata mkutano wa Edwin Sifuna unapofanyika uko na impact kubwa sana compare na mikutano mingine ambazo zinafanyika. So kitu ambacho mimi nataka niwaambie kwamba Edwin Sifuna, wajua kwamba unaweza hapa Kenya, acha kwanza turudi kidogo nyuma. Hapa Kenya you can do something, haujui kama kitakuwa kitu cha manufaa sana na kiende kikuwe cha manufaa mbeleni. Someone can ask me, unamaanisha nini MikeAnz? Kitu ambacho namaanisha ni kwamba Edwin Sifuna kusema mimi ndio Sifuna, hakujua hilo neno mimi ndio Sifuna litakuwa neno la umaarufu vile lilivyo sasa, kwa sababu hata mtoto mdogo ukimwambia mimi ni, anamalizia mimi ndio Sifuna. So hilo neno limebaki kwa watu, na ndio unaona Gen Z wameamka na hilo neno, na Gen Z wote wanako nyuma ya Edwin Sifuna. So hicho kitu ambacho kinafanyika kina make William Samoei Ruto to panic. Anawaza each and every time, what I supposed to do so that I can get my leadership in 2027. That thing is not easy, my friends, my sister and my brother. Because I remember there is a day William Ruto alisema kwamba hii kiketi ya urais watu wanaking'ang'ania tu.
Lakini si kiti ambacho unaweza kitamani. Wacha nimalize muhula wangu kisha nifanye nini? Niondoke. Kwa sababu anajua hicho kiti ni moto. Ha? Moto. Then sasa Edwin Sifuna naye amekuja kuongeza makaa. Sorry kwa hilo. Edwin Sifuna amekuja kuongezea makaa instead ya kupoesha moto, amekuja kuuchochea uwake kabisa. Huyu Edwin Sifuna amekuja na ubaya. Ni kwa nini? Nani ako nyuma yake? Nani anamsupport? Je, ni Gen Z tu? Gen Z wamtetea Edwin Sifuna. Thank you for watching. Please subscribe to kwa hii channel. As you watch, may God bless you so much.
Subscribe kwa habari kubwa za siasa, burudani na maisha kutoka Afrika Mashariki. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.